Na mke mmoja ambaye ni wa kike.
If you have never been here, you are here for the first time, she's not here.
Huenda haujawahi kuwa hapa, umekuwa hapa mara ya kwanza, Ruthu hayuko hapa.
I'm elderly, old.
Sasa yeye ni wa umri, anazeeka,
And I think we are only two people who are old in this church.
na anadhani kwamba huenda ni watu wawili hapa kanisani ambao ni wa umri sana.
It's me with my mzee here.
Eti ni kasisi na anaonekana kijana, lakini pamoja na mzee Ombeo.
If I tell him to stand up the way he is there, he's going to take time recollecting himself to stand.
Mnapomwambia mzee Ombeo asimame, sasa ataanza kwanza kujikusanya ndipo aweze kusimama.
Our brother was telling us we do what he does.
Kwa hivyo ndugu yetu Mani alikuwa anatuambia kile cha kufanya, kwamba anapofanya pia situfanye.
And then he stands on one leg and he starts doing that.
Na kwa hivyo anasimamia mguu mmoja na anaanza kuzunguka.
He expected me to do the same.
Alitarajia kasisi afanye hilo.
Hello?
Hello.
If I did that,
Kama kasisi angefanya hilo,
you will have collected me from down.
ungemuokota pale chini.
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Today is a Friday,
Leo hii ni Ijumaa,
and a Friday in history.
na Ijumaa yenye iko katika nafasi historia.
Around this season, we remember that Jesus Christ was crucified.
Katika majira haya tunakumbuka kwamba Bwana Yesu aliweza kusulubishwa, alisulubishwa,
He was crucified. And when he was put on the cross,
na alipoangikwa msalabani kwa makusudi akawa pale, kwa makusudi alisulubishwa
purposely he went there. Purposely he was crucified that I and you
ili kwamba mimi na wewe
will not be crucified.
tusije tukaangikwa mtini.
That on our behalf, on your behalf, he was put on the cross on a Friday, which is today.
Lakini kwa niaba yetu, kwa niaba yako aliwekwa msalabani kwa Ijumaa ambaye ni leo.
As we are here and you are listening to me, this is the time Peter was running away.
Tunapokuwa hapa na unanisikiliza, huu ndio wakati Petero alikuwa anatoroka
After Jesus told him earlier, you
baada ya Yesu kumwambia mapema ya kwamba wewe utanikana, mimi ni Bwana wako.
will deny I am a master. And Peter said, it will never happen.
Na Petero akasema haitawahi tendeka.
But when the Friday came,
Lakini Ijumaa ilipowadia, halo, Ijumaa ilipowadia alimkana Yesu, alimkana.
hello, when Friday came, he denied him. He denied him. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
What does it mean for Jesus to be put on the cross?
Inamaanisha nini kwake Yesu kuangikwa mtini?
What significance does it carry to me?
Umaana gani ambayo inabeba leo hii?
And what significance does it carry to the people, the whole world?
Inabeba uzito gani kwa watu wote ulimwenguni?
Praise be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Luke,
Kwenye kitabu cha Luka,
chapter 23, chapter 23 of the book of Luke,
kitabu cha Luka 23, Luka 23,
Luke chapter 23, let us look at verses
wacha tukaweze kuangalia mistari midogo
20, 20. Let us look at 23, 32.
wa mlango wa 23 mstari 32.
Two others also who were criminals were being laid away to be put to death with him. When they came to the place called the Skull, there they crucified him. And the criminals, one on the right and the other on the left. But Jesus was saying, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. And they cast lots, dividing up his garments among themselves. And the people stood by, looking on. And even the rulers were sneering at him, saying, He saved the others, let him save himself, if this is the Christ of God, his chosen one." The soldiers also mocked him, coming up to him, offering him sour wine and saying, "If you are the king of the Jews, save yourself." And there was also an inscription above him, "This is the King of the Jews." One of the criminals who were hanged there were hurling abuse at him, saying, "Are you not the Christ? Save yourself and us." But answering and rebuking him, said, "Do you not even fear God, since you are under the same sentence of condemnation? And when indeed are suffering justly, for we are receiving what we deserve for our deeds. But this man has done nothing wrong." And he said, "Jesus, remember me when you come in your kingdom." And he said, "Truly I say to you, today you shall be with me in paradise." Father, in the name of Jesus, I want to thank you because of your word.
Baba, katika jina la Yesu, nataka kushukuru kwa ajili ya neno lako.
This is a day that you've set aside for every one of us.
Hii ni siku ambayo uliitengea kila mmoja wetu,
Each that has left sleep and has come to this meeting tonight.
kila mmoja ambaye ameacha usingizi na amekuja kwa mkutano wa usiku wa leo.
You purposely pushed him to come.
Ulimkusudia kwamba aje, ako hapa leo.
He's here, Lord. Let him hear something from you.
Wacha nasikie kitu kutoka kwako,
Let him receive something from you.
wacha apokee kitu kutoka kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, make it easy for him to understand the things that you are speaking to him, the things you are speaking to them, that they may know that the crucifixion of Jesus Christ meant something good for them.
Irahisisha akaweze kuelewa yale ambayo unazungumza kwake, yale ambayo unawazungumzia, ili wakaweze kujua ya kwamba kusulubiwa kwa Bwana Yesu ilikusudia kitu chema kwao.
And it is the reason they are here even tonight.
Ndio sababu tuko hapa leo.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Church, we are here.
Kanisa, tuko hapa,
We are here, every one of you.
tuko hapa kila mmoja wetu
We are here today, a Friday.
tuko hapa leo hii ikiwa ni Ijumaa.
My brother Moses asked me, and I gave him the dates when to come here.
Ndugu, elekea
The resurrection of Jesus that is coming.
ufufuo wa Bwana Yesu ambao unakuja,
And the resurrection is coming because somebody died.
na ufufuo unakuja kwa sababu ya mtu aliyekufa.
And why did he die?
Kwa nini alikufa?
He died because there was a prophecy that he will die.
Alikufa kwa sababu kulikuwa na unabii kwamba atakufa.
Why did he die?
Kwa nini alikufa?
It was even given clearly in Egypt when the children of Israel were in Egypt and they were being delivered to go home.
Ilikuwa wazi kule Misri wana wa Israeli walipokuwa wanaachiliwa kurudi nyumbani, na Mungu akamwambia Musa, ambia watu wangu ya kwamba kila familia itakuwa na mwanakondoo na kila familia itamchinja yule mwanakondoo.
And God told Moses, "Tell my people that every family will have a lamb, and every family will slaughter that lamb. But before the lamb is slaughtered,
Kabla ya kondoo kuweza kuchinjwa,
well, that lamb should be selected to be a good lamb, a pure lamb.
hiyo kondoo lazima ichaguliwe ikawe ndio nzuri, ile haikuwa na mawaa.
And this lamb will not just be slaughtered.
Na kondoo huyu si atachinjwa, lazima apelekwe kwa kuhani.
It must be taken to the priest. Let the priest ensure it is a good lamb.
Kuhani ahakikishe kwamba ni nzuri, ya kwamba ni halisi na isiyokuwa na dosari yoyote.
It is a pure lamb with no defect on it. Let that lamb be slaughtered.
Na sasa ndipo itaruhusiwa kuchinjwa.
Let that lamb be slaughtered.
Wacha kondoo yule achinjwe.
And the children of Israel collected their lambs one for in one each household.
Na wana wa Israeli, kila nyumba iliweza kutoa kondoo wake na akaweza kuiwakilisha kwa kuhani
And they presented their lambs to the priests for checking and approval that this lamb is good for sacrifice.
ili akaweza kukagua, akaweza kukubali kwamba sasa kondoo huyu anafaa, ina kuchinjwa.
It is good to be slaughtered. Hallelujah.
Haleluya.
Little did they know,
Bila kujua
little did they understand that God was speaking to them about the son that was going to come.
au hawakupata kuelewa ya kwamba Mungu alikuwa anawazungumzia kuhusu mwana atakayekuja.
God was talking to the children of Israel about the son who will later come and deliver the world.
Mungu alikuwa anazungumzia mwana wake ambaye atakuja baadaye na Aweze kukomboa ulimwengu.
Praise the Lord. The Bible says,
Haleluya. Biblia inasema
God told Moses, tell them everyone to slaughter that lamb.
Mungu aliweza kumwambia Musa, ambia kila familia ikaweze kuchinja kondoo na wakaweke damu kwenye miimo ya mlango, kwenye miimo ya juu,
Then let them put the blood on the lintels of the door, at the top of the lintel, and the right side and the left side,
kwenye mkono wa kushoto na kulia, wakiweza kutumia hisopo.
using hyssop. And after that, it was done.
Na baada ya hayo kutendeka,
The children of Israel were delivered from Egypt.
wana wa Israeli waliweza kukombolewa kutoka Misri.
That where there was blood, where there was blood, that angel of death
Mahala ambapo kulikuwa na damu, mahala ambapo kulikuwa na damu, malaika wa kifo
passed over.
aliweza tu kuwavuka.
Every house with blood, it passed over.
Kila nyumba iliyokuwa na damu, malaika wa mauti aliweza kupita pale.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. We see Jesus coming.
Haleluya.
We see Jesus going to River Jordan to be baptized.
Tunamuona Yesu akija. Tunamuona Yesu anaenda kwenye Yordani kubatizwa.
And after John sees him coming, he says, behold the Lamb of God.
Baada ya Yohana kumuona, anasema kwamba tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama mwana-kondoo wa Mungu.
Behold the Lamb of God. He was telling the world that God has sent a lamb that will be slaughtered on our behalf, that will be slaughtered as sacrifice, that our sin may be blotted away.
Alikuwa anaambia ulimwengu ya kwamba Mungu ametuma kondoo ambaye atachinjwa kama dhabihu ili dhambi zetu zikaweze kufutiliwa mbali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of the Lord.
Utukufu na sifa kwa Mungu.
He lived among us. He was a child like any other child in Kenya.
Aliishi katikati yetu. Alikuwa mtoto kama mtoto yeyote,
He grew like any other child in Kenya.
akakuwa kama mtoto yeyote kwenye taifa la Kenya.
And then when the time came for the purpose for which he came for, he came out for only three years.
Na hata wakati ulipofika, kwa makusudio aliyokujia, akakuja kwa miaka
He accomplished that which he came to do. The Bible says wherever he went, he did good.
akakamilisha kile alichokujia. Biblia inasema mahali alipoenda ilitenda mema, mahali alipoenda
Wherever he went, every good was happening. The lame were seeing, the blind were seeing, the lame were walking, the demonized were being delivered, and all manner of diseases were running away from him.
mema yalikuwa yanatendeka, viwete walikuwa walikuwa wanaona, viwete walikuwa wanatembea, na wale na kila aina ya magonjwa ilikuwa inawakwepa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Remember, John had said, behold the Lamb of God.
Kumbuka Yohana ya kwamba tazama mwana-kondoo, tazama mwana wa Mungu
Behold the Lamb of God that has come to carry all our sins.
ambaye amekuja kubeba dhambi zetu zote.
When he entered that water during baptism, the Bible says, there was voice from heaven, and God said, behold my only son, behold my beloved son, in whom I'm well pleased.
Alipoingia kwenye maji, kulikuwa na sauti kutoka mbinguni na Mungu akisema, tazama mwanangu, tazama kuna mwanangu mpendwa
This is my son.
napendezwa naye.
God himself witnessed that Jesus is the Son.
Mungu mwenyewe aliweza kushuhudia kwamba huyu ni mwana wake.
What am I talking about?
Nini
I'm talking about the significance of the death and the resurrection of Jesus.
ninazungumzia? Umaana wa kifo na ufufuko.
It is the reason Christianity is there. It is the reason Christianity is there.
Ndio maana Ukristo,
I was listening to somebody from the south, somebody who owns and worships the Sabbath day.
ndio sababu Ukristo upo. Alikuwa anasikiliza mtu wa Sabato
And this lady said she was preaching, and then she said, God gave us a good day, that is a Sabbath day.
akahubiri akasema ya kwamba Mungu alitupa siku nzuri
And then the people came and they changed the day, and they brought another day.
na wakabadilisha siku ya Sabato
They are worshiping God in another day.
na wakaleta siku nyingine.
We are not worshiping God in another day, but we are worshiping God in a day where our victory came.
Wanaabudu Mungu kwa siku, hatuabudu Mungu kwa siku nyingine.
It is that day he resurrected that victory came to the world.
Tunaabudu Mungu kwa siku ambayo ushindi wetu ulikuja. Yesu alifufuka, alikuja.
It is the day he resurrected that the people received the deliverance.
Ni siku ambayo alifufuka,
It's the day he resurrected that we are shouting about him.
ni siku ambayo na tunapiga kelele.
It is not about the Sabbath.
Sio kuhusu siku ya Sabato, sio kuhusu siku ya Sabato, lakini ufufuko wa Yesu alifufuliwa.
It is not about the Sabbath, but it is about the resurrection of Jesus. If he never resurrected, we will not be there.
Kama hatungekuwepo, Ukristo haungekuwepo.
Christianity will not be there. Hallelujah.
Haleluya.
Today I stand here.
Leo nasimama hapa nasherehekea siku hii kwa sababu najua Pasaka
I celebrate today because I know Easter bringeth to me good tidings.
kwangu inaniletea mambo mazuri, inaniletea ushindi ambao unahitaji.
It bringeth to me the victory that I need. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If it were not for that resurrection, some of us, we don't know where we will be today.
Kama ingekuwa kwa ajili ya ufufuo huo, sisi hatujui tungekuwa wapi.
If it were not for that resurrection, some of you, it will not be known where you will be.
Kama ingekuwa huo ufufuo, haujui ungekuwa wapi.
If it were not for that
Kama
Of Jesus.
Ufufuo wa Yesu ni ufufuo wa Yesu.
It is the resurrection of Jesus. Praise be the name of the Lord.
Sifa na utukufu kwa Bwana.
Hallelujah. On a Friday, he is crucified.
Haleluya. Kwa Ijumaa amesulubishwa, kwa Ijumaa amesulubishwa, lakini amesulubishwa na makusudi, amesulubishwa na makusudi.
On a Friday, he is crucified, and he is crucified with purposes. He is crucified with a purpose. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then the Pharisees say,
Na Wafarisayo
that Friday, they say, you know, tomorrow is coming, and tomorrow is our Sabbath day.
wakasema Ijumaa, unajua kesho inakuja na kesho ni Sabato, kesho inakuja, na sasa haipaswi awe msalabani.
Tomorrow is coming, and this man should not be on the cross. You better make it very fast that he is buried before the Sabbath.
Waliharakisha wapelekwe mzike kabla ya Sabato.
And they buried him before the Sabbath. They didn't know they were sending him in where to people that were already buried, that he may come out with them.
Hawakujua anampeleka kwa watu waliozikwa kitambo ili atoke nao.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of the Lord.
Sifa na utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Church, that time he was presented to the leadership of that time.
Kanisa wakati alipoelekezwa kwa uongozi wa wakati ule, alipopelekwa kwa Kayafa,
When he was presented to Caiaphas, then he was presented to Herod, then he was presented to Pilate.
alipopelekwa kwa mfalme, alipopelekwa kwa Pilato,
The Pilate looked at him. The Pilate looked at him, and then he observed.
Pilato alimwangalia na akaangalia, akachunguza mpaka miguu,
He looked at him. He looked at his legs. He looked at his body. He looked at his face. And then he said, I don't see anything wrong with this man.
na akaona sioni makosa yoyote kwake,
Hallelujah. He said, I don't see anything wrong with him.
sioni kitu chochote makosa kwake.
You have brought him to me.
Kwa hivyo mmenileteeni, sioni makosa yoyote, sioni sababu yoyote yeye kusulubishwa, sioni na sioni.
I don't see anything wrong. I don't see the reason for him to be crucified. I don't see. Why did he say that?
Kwa nini alisema hayo mwanzoni?
Right from the beginning, the Bible says when they were in Egypt and the lamb was taken and the lamb was presented to the priest, the priest is the one that will say, this lamb is good.
Na kwa hivyo kondoo ikaletwa kwa kuhani na akasema ya kwamba kondoo huyo
It is good for sacrifice. It is good for sacrifice. When Pilate said, this man has nothing wrong, this man looks innocent.
anafaa kwa ajili ya dhabihu. Na Pilato akasema huyu mtu hana makosa yoyote, hakuna chochote makosa.
In other words, he was saying, he is fit for sacrifice.
Kwa maneno mengine alikuwa anasema yeye anafaa kwa dhabihu,
Hallelujah. He is fit to carry the load of the world.
yeye anafaa kubeba, anafaa kubeba makosa ya ulimwengu,
He is fit to carry the sin of the world. Praise be the name of the Lord. Because nobody will carry the sin of the world if he was not pure.
kwa sababu hakuna yeyote ambaye atabeba,
Nobody will carry the sin of the world if he was not sanctified.
hakuna yeyote angebeba makosa kama angekuwa ametakasika.
Nobody will carry the sin of the world if he was not pure.
Hakuna yule ambaye angebeba dhambi kama angekuwa wa usafi kabisa.
Pilate declared, this man is innocent.
Pilato akatangaza ya kwamba huyu mtu hana makosa, na hakujua ya kwamba alikuwa anaambia ulimwengu ya kwamba anafaa kwa ajili ya dhabihu,
But little did he know, he was telling the world he is fit for sacrifice, that the world may be free, that the world may be delivered, that the sick may be healed, that the demonized may be delivered.
ili kwamba ukawe huru, ili kwamba ulimwengu ukakombolewe, ili wagonjwa wapone, wenye mapepo wakombolewe.
Hallelujah!
Haleluya!
Today we are free.
Leo tuko huru,
Today we are out of poverty because he delivered us from poverty.
leo tumetoka kwa maskini, kwa sababu alitukomboa kutoka umaskini.
Today you are out of sickness because he delivered you from that sickness.
Leo uko nje ya ugonjwa kwa sababu alikukomboa kutoka ugonjwa.
Today you are out of any curse because he delivered you from that curse.
Leo amekutoa kwa laana kwa sababu alikukomboa kwa laana.
He was declared. He was declared he is innocent.
Alitangaza, iliwekwa wazi ya kwamba yeye hana makosa.
He was declared he has no problem.
Alitangazwa ya hana shida yoyote.
He was declared there is nothing wrong with him.
Ilitangazwa ya kwamba hakuna chochote dosari yoyote.
Praise be the name of the Lord.
Sifa na utukufu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When a Saturday came, the world was quiet and the demons were celebrating.
Sasa Jumamosi ilipofika, ulimwengu ulikuwa umetulia na mapepo yalikuwa yanasherehekea.
When a Saturday came, when you are in a problem and the problem has put you down and you are completely down and you are quiet from what you've been doing and you can no longer do what you are doing, the world will look at you and they will mock you, they will laugh at you, they will say, look, he was here.
Jumamosi ilipoingia, unapokuwa kwa shida, shida imekuweka chini na umeweka chini kabisa na umenyamaza ukakule na huwezi kufanya chochote, ulimwengu utakuangalia na utakukejeli, utakuchekelea na watasema angalia, alikuwa hapa, alikuwa anafanya hili na hili, lakini angalia sasa jinsi vile alivyo.
They will say, look, he was doing this and the other. Look at the way he is now. But they didn't know it is only a Saturday, but a Sunday is coming.
Lakini kwa bila kujua ya kwamba ni Sabato tu, lakini Jumapili inakuja,
They didn't know Stone and coming closer, they discovered the grave was open.
Wakakuta ameketi kwenye jiwe, na walipofikia karibu wakagundua kaburi liko wazi,
The stone that had closed the grave was up, was removed, and it is the angel sitting on the stone.
jiwe lilipokuwa limefunikwa na malaika ameketi kwenye jiwe.
Hallelujah.
Haleluya!
And then the angel, when they asked the angel, they didn't know he was the angel.
Na walipouliza hawakujua huyu ni malaika, wakauliza
They asked him, where has he gone? Where have they taken him?
wamempeleka wapi?
Where? We are looking for Jesus.
Ni wapi tunamtafuta huyu Yesu?
We are looking for our master who was crucified on Friday.
Tunamtafuta Bwana wetu aliyesulubishwa Ijumaa, tunamtafuta Bwana wetu na tunaona kaburi liko wazi, tunaona kaburi liko wazi.
We are looking for our master, and we see the grave is open. We see the grave is open. Hallelujah. People go looking for help.
Haleluya! Watu
People go looking for help in different places.
wanaenda kutafuta, maeneo tofauti, wanaenda maeneo
And they go to places where there is nothing good that will ever come from there.
mahali ambapo hakuna kitu kizuri, na wanaenda mahali ambapo hakuna uzima, wanaenda mahali ambapo hakuna ushindi.
They go to places where there is no life. They go to places where there is no victory. They go to they will get the animals and they will get the goats and the bulls and whatever.
Zetu wanafanya,
And they will slaughter on the grave.
watachinja wanyama na wapeleke wachinje kaburini, wanachinja kaburini, hata wanatafuta msaada.
Why are they slaughtering on the grave? They are looking for help. There are people even in leadership in Kenya that have come to Kimilili, to Elijah Wanameme, and they think at the grave of Elijah Wanameme, they will get help from there.
Kuna watu wengine pia wamekuja Kimilili kwa Elija wanameme, wanaenda kwa kaburi ya Elija, watapata usaidizi pale.
Anyone that went on that grave of Elijah Wanameme up to date
Leo hivi yeyote aliye kwa kaburi ya Elija Wanameme hajawahi tawala taifa letu, hajawahi tawala taifa letu.
have never ruled Kenya. Have never ruled Kenya. There is no life at the grave.
Hakuna uzima kwenye kaburi, hakuna uzima kwenye kaburi, hakuna uzima kwenye kaburi.
There is no life at the grave. There is no life at the grave. I say there is no life at the grave.
Nasema hakuna uzima kwenye kaburi, hakuna uzima kwenye kaburi.
There is no life at the grave. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So these mamas went looking for help. They went looking for Jesus at the grave.
Kwa hivyo hao wamama walienda kutafuta msaada, wakaenda kutafuta Yesu kwenye kaburi.
He was not supposed to be there. He was not supposed to be there because he didn't come to lie in the grave.
Hawakupaswa kuwa pale, kwa sababu hawakuja kulala kaburini.
He didn't come to lie in the grave for you, because of you.
Yeye hakuja kulala kaburini kwa sababu yako.
He came to make sure even what you cannot see, that is called death,
Alikuja kuhakikisha ya kwamba kila ambacho hata huwezi ukaona ambacho kinaitwa kifo
he has to reduce it to nothing.
akiwezi kukipunguza mpaka kiwe si kitu.
It is the reason he went to the grave.
Ndio sababu aliingia kaburini,
And we see him after he was preparing to go.
na tunamuona baada ya kuwa anajiandaa kwenda, anaambia wanafunzi, akamwambia angalia hapa, angalieni hapa, mimi ndio mlango, mimi ndio mlango, mimi ndio njia, mimi ndio ukweli na tena ndio uzima.
He tells the disciples, he says, look here, look here. I am the door. I am the door. He said, I'm the way, I'm the truth, and I am the life. And we see him telling the disciples, look here, my people.
Na unaona anaambia wanafunzi, angalieni hapo watu wangu, angalieni hapo wanafunzi, ninazo funguo, ninazo funguo, ninazo funguo.
Look here, my disciples. I have the key. I have the key. I have the key. And by the key, you know what the key does.
Na unajua ukiwa na ufunguo unajua kile ambacho ufunguo unafanya.
It may look like it's a small key and the padlock is very big.
Unaweza pata ni ufunguo mdogo, lakini kufuli ni kubwa.
But it is that small key that will make that padlock to open.
Ni kale kafunguo kadogo katasababisha hiyo kufuli ifunguke.
That key will enable you to enter this church.
Ndicho kitakusababisha ukaweze
That key will enable you to enter your house.
ufunguo utakusaidia kuingia kwenye nyumba yako.
That key will enable you to enter any place where the door is locked.
Ufunguo utakusaidia uingie mahali popote ambapo unataka kuingia.
He said, I have that key.
Akasema ninao ufunguo.
Where is that key from?
Ufunguo ule unatoka wapi?
He said he took it away from the enemy.
Anasema aliunyang'anya kutoka kwa adui.
Then he says, from today,
Na hivyo akasema kutokea leo, tangia leo,
for you to go to hell, you will go, but on your own, on your decision.
kwako wewe kwenda kuzimu utaenda, lakini kwa kutaka kwako, kwa uamuzi wako.
But as far as God knows, as far as Jesus knows, you have every ability, you have every power at your disposal.
Lakini mradi Mungu anajua, mradi Yesu anajua, na una uwezo, una kila uwezo,
You have every power at your disposal to refuse to go to hell, to refuse sickness, to refuse anything evil.
una kila nguvu katika nafasi yako kukataa kwenda kuzimu, kukataa magonjwa, kukataa kitu kiovu, kwa sababu nguvu hizo, Biblia inasema alipokwenda kwa Baba
Because that power, the Bible says, as he went to the Father, there is nothing that power could do there in heaven.
hakuna chochote zile nguvu zingeweza kufanya mbinguni.
In heaven, it is only worshiping.
Kule mbinguni ni kuibada, hauhitaji nguvu kule.
You don't need the power there. Power is exerted here.
Nguvu zinatakana hapa, ukapewa hizo nguvu
You are given that power because you have a neighbor who is an enemy, and it is that power that God has
kwa sababu ni jirani adui,
Give you power.
Akasema, nawapeni nguvu, nimewapa nguvu, sasa nimewapa nguvu.
I've given you power. I've now given you power. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ask anything in my name
Wewe ukaweza kuuliza chochote kwa jina langu na itatendeka.
and it will be done for you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It will be done for you.
Itatendeka kwako.
When did that power come about?
Hizo nguvu zilitoka wapi?
It came on a Sunday, that Sunday morning, when the demons were celebrating, when they were celebrating on Saturday, oh, that one ameenda.
Ilikuja Jumapili. Hiyo Jumapili ya asubuhi, mapepo yalipokuwa yanasherehekea Jumamosi, kwamba huyo imeisha,
And they put her there as courage to take care of the grave.
wakaweka pale walinzi watunze kaburi.
How it happened?
Jinsi vile ilivyotendeka,
How it happened? They could not be able to grasp it. They could not be able to understand.
hawangeweza kuelewa chochote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Hello, hizi nguvu
This power has not been given to the Muslims.
hazijapeanwa kwa Waislamu, hazijapeanwa kwa watu wengine wa hazijapeanwa kwa Wahindi, hazijapeanwa kwa watu wa Msambwa, hazijapeanwa kwa Wasapuli na aina yake, hazijapeanwa kwa yeyote yule, zimepeanwa kwa wana na mabinti wa Mungu.
It has not been given to the Zoroastrians. It has not been given to the Hindus. It has to Dini ya Msambwa. It has not been given to the Assembly and the company. It has not been given to anybody else. It has given to the sons and the daughters of God. Hallelujah.
Haleluya!
That is where I belong.
Hapo ndio mahali napatikana, hapo ndipo napatikana, kwa sababu Jumapili alipofufuka kutoka kwa wafu,
That is where I belong. Because on a Sunday, when he rose from the dead, the Bible says, I rose with him.
Biblia tulikuwa naye, alipoenda kuona Baba, kwenda naye akaketi kwenye mkono wa kuume wa Baba, naketi naye.
When he went to the Father, I went with him. When he sat at the right hand of God, I sat with him. Hallelujah. And as I stand up there, I look down.
Haleluya! Anapokuwa pale unaangalia chini, angalia chini kwa mapepo, unaangalia kwa umaskini, naangalia chini kwa mateso, naangalia chini kwa aina yote ya magonjwa, naangalia chini kwa kila kitu cha kukufinyilia.
I look down to demons. I look down to poverty. I look down to frustrations. I look down to diverse kinds of diseases. I look down to every oppression. Hello. It is not where you are sitting that you are.
Halo, sio mahala ambapo uko unakuwa uko pale mahala ambapo Yesu uko, mahala ambapo Yesu yuko, uko mahala ambapo Bwana Yesu yuko.
You are there where Jesus is seated. You are where Jesus is seated. You are where Jesus is seated. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have power.
Tunao nguvu, tunayo nguvu, tunayo nguvu.
We have power. We have power. By the name of Jesus, we have power.
Kwa jina la Yesu tunayo nguvu.
By the blood of Jesus, we have power.
Kwa damu ya Yesu tunayo nguvu.
It is after resurrection.
Ni baada ya ufufuo.
I couldn't have any other message for you today
Sikuwa na ujumbe mwingine kwako leo kando na hilo.
other than that. The whole world is celebrating Easter, is celebrating the death and the resurrection of Jesus.
Ulimwengu mzima unasherehekea Pasaka, unasherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is me, that is you.
Ndio mimi na tena ndio wewe.
That is where we get our power.
Hapo ndipo tunapata nguvu zetu, kwamba Ijumaa
That on Friday you are oppressed.
umefinyika, Ijumaa hauna usingizi, Ijumaa wewe ni mgonjwa, Ijumaa
On Friday you have sleepless nights. On Friday you are sick. On Friday your ways are blocked.
njia zako zimefinyika, Ijumaa
On Friday you have issues.
una maswala chungu nzima.
Then on Saturday they look at you, they mock you, they laugh at you, they talk about you.
Lakini Jumamosi wanakuangalia, wanakukejeli, wanakuchekelea, wanakumwamini pia na Kristo.
Christ. Jesus told the people, the multitude, he said, you believe in God, believe also in me.
Yesu aliambia umati ya kwamba muamini Mungu, aminini nami.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Believe in God.
Niamini Mungu, amini Mungu.
Believe in God. Your Sunday is coming.
Jumapili yako yaja, amini Mungu.
Believe in God. Your Sunday is coming.
Jumapili yako yaja,
Your Sunday is coming.
Jumapili yako inakuja.
Mama, you have cried.
Mama, umelia, hiyo ni Ijumaa yako, ndio umelia, umefinyiliwa,
That is your Friday. You have cried. You have been oppressed. You have looked at your own, you have looked at your life and you see defeat.
umeangalia maisha yako na kuona kushindwa.
Believe in God.
Amini Mungu,
Believe in God.
amini Mungu.
Your Sunday is coming.
Jumapili yako inakuja, ndio
Hallelujah. Your Sunday is coming.
Jumapili inakuja, na siku Jumapili yako
And the day your Sunday will come. The day your Sunday will come.
Jumapili yako itafika, siku Jumapili yako itafika.
Hallelujah. The day your Sunday will come. Those who celebrated on Friday, They will be amazed.
Watashangaa.
They will be amazed.
Watashangaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Look at your neighbor.
Angalia jirani yako.
Look at your neighbor.
Angalia jirani yako.
And tell your neighbor, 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 my Friday is over.
Ambia jirani. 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 Juma yako imeisha.
My Saturday is over.
Jumamosi yako imeisha.
My Sunday is now.
Jumapili yangu sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, tell your neighbor, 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 I am coming out.
Ambia jirani. Mwambie jirani. Jirani. Jirani.
I am coming out.
Natoka. Natoka.
I am coming out.
Natoka.
I am coming out.
Natoka.
Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read the scripture and you follow what happened to him when he was on the cross,
Unaposoma maandiko na unafuatilia kilichotukia pale msalabani,
you will find his head was bruised.
utakuta kwamba kichwa chake kiliwekwa miiba.
They put a thorn, a crown of thorns on his head.
Walimvika kofia ya miiba kwa kichwa chake.
His hands were pierced by nails.
Mikono yake iliweza kugongelewa misumari
Nails were your head.
ili kwamba kichwa chako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Those nails in his hands,
Misumari kwenye mikono yake
that no pain should affect your hands and you remain sick because of any kind of disease.
ili kwamba usiathirike na aina yote ya magonjwa na ubaki na machungu.
What about the whips on the back?
Na je, viboko kwenye mgongo ili kwamba usihisi maumivu ya mgongo, ili kwamba ukawe huru kutokana na maumivu ya mgongo.
That should not feel that backache. That should be free from that backache. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All those things that happened to him, they were taking him to come to the grave that he may rise up with all the victory.
Vitu hivyo vyote vilivyotendeka vilikuwa vinamsababisha aje kaburini ili akaweze kuinuka na ushindi.
And that's why the Bible says, Oh death,
Ndio sababu Biblia inasema kifo chote uko wapi?
where are you now?
Machungu ya kifo uko wapi?
What can you do now?
Je, waweza kufanya nini?
Because Jesus
Kwa sababu Yesu
defeated death.
aliweza kushinda kifo,
It was not for himself,
sio kwa ajili yake mwenyewe, ili kwa ajili yako,
it was for you. It was not for himself.
sio kwa faida yake.
He had the power to save himself.
Alikuwa na uwezo kuweza kujikomboa, lakini kwa sababu yako awaliona hivi, unaonekana kama wewe ni dhaifu.
But because of you, he looked naive. He looked like no power. But he knew what he was doing. He knew where he was going.
Alijua mahala ambapo anaenda, na mpaka alipofika pale akachukua hizo funguo na akaweza kufufuka nazo
And until he reached it, and he took away that key, and he rose up with that key, and he lifted it up like that.
na akainua juu na akasema
Then he said, it is done.
imeisha,
It is done.
imeisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It was done for you.
Ilitendeka hivyo kwa ajili yako,
You will not live and die.
ili kwamba usiishi na hautaishi na ufe chini ya laana.
You will not live and die under curse. You will not live and die because of sickness.
Hautaishi na ufe kwa sababu ya magonjwa na maradhi.
When you sleep, the Bible says, you will have slept, you will not die.
Unapolala utakuwa umelala. Biblia inasema kwamba utakuwa umelala kisha kufa.
As for me, I will preach this gospel.
Mimi nahubiri injili hii, nahubiri hili neno mpaka nilale, lakini sitakufa, sitakufa, sitakufa.
I preach this word until I sleep. But I will not die. I will not die. I will not die. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus already died for me.
Yesu tayari alinifia.
Jesus already died for me.
Tayari Yesu alinifia.
Hello.
Halo?
Your Sunday is coming.
Jumapili yako yaja.
Your Sunday is coming.
Jumapili yako inakuja.
And when your Sunday comes,
Na Jumapili yako inapokuja, ambia jirani tena.
tell your neighbor, when my Sunday comes,
Jumapili yako inapokuja,
you will celebrate with me.
mtasherehekea pamoja nami.
You will celebrate with me.
Utasherehekea pamoja nami.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Glory be the name of the Lord.
Utukufu kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is so big a problem
ambayo imedumu sana kwako,
that makes you
ambayo inakufanya
not to see hope
usione tumaini
in tomorrow?
kesho?
What is it
Ni lipi hili
that makes you
ambalo linakufanya
cry?
unalia?
You've cried all this time.
Umelia muda huu wote.
What is this?
Ni lipi hili?
Today, I want to encourage you
Leo nataka kukuhimiza ya kwamba Yesu alikuja
that Jesus came in this world.
kwa ulimwengu huu,
He lived amongst us.
aliishi katikati yetu,
He lived like a human being, like though he was not a human being.
aliishi kama mwanadamu hata kama hakuwa mwanadamu,
He lived like any one of you, though he was not you.
aliishi kama yeyote kati yetu, lakini hakuwa wewe.
That you may see him live and pass through what he passed through,
Ili kwamba ukaweza kumuona anaishi akipitia yote aliyopitia,
and for you to understand, he knows your experience.
ili kwako wewe kuelewa, anaelewa mapito yako yote.
He cried the way you cry.
Alilia vile unalia,
He felt pain the way you feel pain.
alihisi machungu vile unahisi uchungu ule.
One time when these things were coming, he said, Father,
Wakati mwingine au mambo haya yalipokuwa yanakuja, akasema, Baba, niondolee kikombe.
take this cup away from me. But quickly he came back to his senses.
Lakini kisha kwa ghafla akajirejelea tena, akasema, Baba, lakini wacha mapenzi yako yatimie, wacha mapenzi yako yatimie.
Then he said, Oh Father, but let your will be done. Let your will be done. What was the will of God?
Je, mapenzi ya Mungu yalikuwa yapi?
That he may get in the grave, get that key from hell, get that key from the enemy, get that key from death, get that key from the threat of human being.
Ili kwamba aende kaburini achukue huo ufunguo kutoka kuzimu, anyang'anye ufunguo kutoka kwa adui, achukue ufunguo ule kutoka kwa mauti, achukue ufunguo ule kutokana kwa kaburi la mwanadamu, na atoke na ufunguo, na akaja nao.
Come out with it. And he came out with it. We are free today.
Sisi tuko huru leo, tuko huru leo, sisi tumeokolewa leo, tumeponywa leo, tumekombolewa leo.
We are free today. We are saved today. We are healed today. We are delivered today. We can go wherever we want to go today.
Tunaweza kwenda mahali popote ambapo tunaenda, kwa sababu Yesu
Because Jesus did all he could do.
alifanya yote ambayo angefanya, na chochote kile alichofanya ni majukumu yako.
And whatever is left is your responsibility. It is my responsibility.
Sasa ni majukumu yangu pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
All it was that was to be done, he did it, and he declared, it is finished.
Yote ambayo yalikuwa yafanyika alifanya na akatangaza ya kwamba imekwisha.
So what is left for me and for you?
Kwa hivyo kile ambacho kimesalia kwangu, sasa nichukue wajibu wangu, lazima niwajibike.
I must take my responsibility. You must take your responsibility. The moment you take your responsibility, the moment you take your responsibility, signs and wonders
Wakati unawajibika, ishara na maajabu ni yako, miujiza ni yako.
are yours. Miracles are yours. But if you don't take your responsibility,
Lakini iwapo hautawajibika,
instead of the signs and wonders and miracles following you,
badala ya ishara na maajabu na miujiza kuambatana nawe, wewe utaenda sasa ukizifuatilia, utaenda kufuatilia hizo.
you will go following them. You will go following them. Hallelujah.
Haleluya.
You will hear our worries in Bungoma.
Utasikia kwamba Auri iko Bungoma,
And the blind, they put on what? Kofoni. They put on it. You see it there. Yeah. Somebody, they show you this one was sick or he was lame, and then you run there.
na utaweza kuwekwa kwenye vyombo vya habari ukiambiwa kwamba ukipofu aliona yeyote akachipilo.
You hear, like the other one came around here, the other some months ago.
Kuna.
Sisi tumebarikiwa. Wakati tulikuwa tunajulisha watu, nilisahau watu wawili wa muhimu. Mmoja ni yule amesimama nyuma ya kamera, yeye anaitwa Sam Stuma. Bwana asifiwe sana. Na pia ningetaka kuchukua fursa hii kushukuru sana Baba na Mama Bishop Malenya ambao ndio directors wa Pendo TV kwa kuweza kutukubalia kuwa mahali hapa. Tunashukuru Mungu kwa ajili yao. Bwana asifiwe sana. Na ningetaka tu niite praise and worship team hapa kidogo. Praise and worship team wakuja hapa mbele, alafu pia nitaomba our head girl akuje. Bwana asifiwe.